Sheikh Abdallah Eid Al-Hadrami, Sheikh mkuu wa wilaya ya Kigamboni na mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Kigamboni. Tupo hapa leo katika Eid al-Adha, Eid ya kuchinja hii kama ilivyozoeleka Eid al-Hajj, kwa ajili ya ibada kubwa ya kuchinja, na walillahi alhamdu, katika wilaya yetu hii ya Kigamboni, ofisi yangu kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Uturuki tunachinja takriban ng'ombe 400 na tunagawa kwa makundi mbalimbali ya wananchi wa Kigamboni kulingana na kada zao. Na alhamdulillah, hii ni ibada katika sheria yetu ya kuonyesha kwamba wakati tunasherehekea Eid ni Waislamu wanatakiwa wajitoe muhanga kwa ajili ya kuwasaidia wenzi wao, sio muhanga kwa ajili ya kuangamiza. Kwa hiyo kuchinja ni muhanga, ni kujitoa kwa mali na kwa kumwaga damu, lakini damu ile iende ikanufaishe watu wengine. Hii ndo falsafa ya Eid, na hili ni tukio ambalo lilifanywa na Nabii Ibrahim kwa ajili ya kutoa muhanga wa kondoo kwa ajili ya fidia ya mwanawe Ismail. Kwa hiyo tunashukuru sana na zoezi linaenda vizuri, na nyama hii itagawanywa kwenye vituo vya yatima, kwenye sober house, kwenye misikiti, kwenye madrasa, kwenye watu wetu wa usalama, kwenye hospitali na kwenye watu mmoja mmoja ambao wenye mahitaji maalum, na haitobagua kwamba ni Waislamu tu. Hii nyama wanapewa watu wa dini zote, hata wale ambao sio Waislamu wanapewa, kwa sababu hii ni nyama ya udhiya, na hii ni kuonyesha sherehe ya Eid al-Hajj ambaye ni Eid kubwa katika Uislamu, na Eid hii ya kuchinja. Kwa hiyo tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri ndugu zetu wa Uturuki kwa kushirikiana nasi kwa kiasi kikubwa kufadhili jambo hili, lakini pia wenye machinjio haya Abu Skaba Scuba kwa kulipokea na kutoa machinjio haya kwa ajili ya kufanya kheri ya ibada hii inshallah. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Eid Mubarak, kullu amin wa antum bikhair.
Kwa jina naitwa Omar Abdullah Hussein. Natokea katika familia ya Skaba Scuba, mmoja ya vijana wao. Tupo hapa katika machinjio yetu ambayo kwamba yapo Kisarawe, patikana hapa mlima wa Mbusai upande wa kushoto. Kwa kweli alhamdulillah tunasikia faraja kwa hawa ndugu zetu, tumeungana nao mkono katika kufanya hii ibada ya uchinjaji hapa. Tunachinja karibia takriban ng'ombe 400. Alhamdulillah tumejitolea machinjio yetu ambapo kwamba bado yapo katika ukarabati, lakini tukaona inshallah tuungane nao mkono kwa kufanya ibada hii.
Yani buradaki etlerin, kurbanların ihtiyaç sahiplerine ulaşması bizi mutlu ediyor. Türkiye'deki hayır sahiplerini de çok mutlu ediyor. Ve bunları onlara gösterdiğimiz zaman daha destek verebileceklerini ve bu gibi yardımların devamını geleceğini ve her sene bunu tekrarlayacağımızı görmüş oluyoruz, anlamış oluyoruz.
Na kwa wao kutusaidia sisi, yani kutugea kila kitu, hawasaidii sio katika nyama, katika ng'ombe, kila kitu wanasaidia hapa Tanzania. Wao jinsi wanavyosaidia ndio wao furaha yao inazidi kuwepo, na wanahakikishia kwamba kila mwaka wapo tayari kuchinja ng'ombe zaidi na zaidi. Kama mwaka huu tumechinja 500, mwaka kesho iwe zaidi na zaidi na zaidi. Furaha yao kwao itakuja pindi nyie mkiridhika kila mwaka na vitu ambavyo wanavyosaidia nyie.
Müftümüze de teşekkür ediyoruz. Kendilerine sizin karşınızda teşekkür etmiş olalım.
Anasema nashukuru sana kwa mufti wetu wa hapa kwa kuandaa hii programu ya kuchinja. Anamshukuru sana na ataendelea kumshukuru na anaomba aendelee hivi hivi kwa moyo mzuri, kwa sababu wako tayari kusaidia kwa kila jambo ambalo uko nalo. Anashukuru sana.